Bwana Yesu asifiwe wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Bwana Yesu kutupa neema nyingine ya kumega mkate wa uzima, kupeana maneno ya kutuongezea maarifa, kutuongezea nguvu, kutuongezea mwendo katika kustahili kuingia paradiso, ufalme wa mbinguni wakati wa Bwana ukifika. Unaweza ukasema, Mama Sims, kwa nini unapenda sana kuongea mambo ya paradiso? Ukiangalia mpendwa, mahangaiko yote tunayofanya hapa duniani, shughuli zote tunazofanya hapa duniani hazitakuwa na maana yoyote ikiwapo mwisho wa siku, wakati wa Bwana ukifika, tukashindwa kuingia paradiso. Ujue kuna umilele wa nafsi zetu, kuna mahali zitaishia. Nafsi zetu kuna mahali zitaishi milele. Ukikumbuka hilo, itakusaidia utaishi maisha ya aina gani, utaweka vipaumbele vitu gani, utaweka mawazo yako zaidi katika mambo gani. Sisemi kwamba usiishi maisha unayotakiwa kuishi hapa duniani. Hapa duniani tuna wajibu kwa familia, kuna wajibu kwa kazi ya Mungu, kuna wajibu katika uhusiano wetu na Yesu Kristo, kuna wajibu kwa ndoa zetu, watoto wetu, kuna wajibu na watu ambao tumeitiwa katika shamba la Bwana. Ndicho maana unaona wengine hatuchoki, hatunyamazi kuja hapa kusema maneno ya Mungu kila tunapopata neema ya kufanya hivyo. Lakini vyote katika yote havina maana isipokuwa neno la Yesu Kristo. Ukiangalia kitabu cha Mathayo 24, 35 mpaka 36 inasema hivi katika jina la Bwana: mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. 36, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa wangu, maandiko ya Mungu yametuambia kila kitu tunachohitaji ili tukaishi maisha tunayotakiwa kuishi hapa duniani kwa ushindi na tukaweze kustahili mwisho wa siku, wakati wa Bwana ukifika, kuingia paradiso. Ninakumbushwa tu kusema kwamba unaweza ukaona nimeanza kusema maneno bila kuomba, ila nimeshamaliza kuomba na mtumishi wa Mungu, mume wangu Elder Kazmian E. Sims. Tumeshaomba pamoja kabla mimi kutoa neno hili. Kwa hiyo ninaamini Roho Mtakatifu yupo nasi, ametupa kibali na ndio aliyeniamsha asubuhi ya leo. Kwetu huku ni asubuhi ya kusema maneno haya pamoja nawe. Hivyo nitaendelea kwa neema zake katika jina la Yesu. Mpendwa wangu, ukifuatilia mtu akiwa anasema maneno ya Mungu kufuata maandiko, upende wewe tumia audio Bible. Watu wako busy sana siku hizi. Tumia Bible basi angalau ya sauti kama sio ya maandishi. Ni vizuri kutumia ya maandishi, ndio inayopendelewa zaidi. Ila kama uko katika hali ya shughuli kidogo, ni afadhali neno liingie ndani yako kuliko kukosa kabisa. Weka Mathayo yote 24 usikilize. Tena kwa yule ambaye anasahaugi habari za siku za mwisho, soma na Mathayo 24. Isikilize yote, irudie na irudie na irudie. Ikae vizuri kichwani. Itakusaidia sana katika maisha yako kama Mkristo. Itakusaidia sana kutambua hila za yule mwovu na jinsi ambavyo tabia zetu, kawaida zetu, mazoea yetu kama binadamu inayotutoa katika uwepo wa Mungu, inayotuweka katika njia ya uharibifu bila sisi kujua. Pata sana kusikiliza na kujaa maandiko. Unaona Mathayo 24:35 36, nitairudia, inasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Bwana Yesu alisema hivyo. Walakini habari za siku ile na saa ile hakuna aijuae. Ndicho maana huwa ninarudia kusema wanadamu tuishi tukikumbuka kwamba saa yoyote, sekunde yoyote ile, mwanadamu tutaweza kuitwa aidha kutoka kwenye dunia hii au Unyakuo ukatukuta. Ina maana itatusaidia tukijua hili, tukikumbuka hili, kuchunga mawazo yetu yanaenda wapi, yanakaa wapi. Shetani na sisi wenyewe tusimsingizie kila kitu shetani. Hulka yetu ya kibinadamu ambayo tumedhaliwa katika dhambi inaanziaga mawazoni kututoa katika uwepo wa Mungu. Mawazo yetu yanawaza nini kuhusu watu wengine, kuhusu sisi, kuhusu Bwana Yesu Kristo? Ni pasenti gani ya mawazo katika masaa ambayo tuko macho tunawaza mambo ya Yesu Kristo, mambo ya kazi yake, mambo ya mbinguni? Kuna Wakristo utasikitika kujua, kuna Wakristo leo hii na mitandao yote hii tulio nayo na teknolojia zote tulizo nao hawajui kuhusu Yesu Kristo. Hawajui kuhusu mbinguni wala jehanamu. Hajui kwa nini anaishi duniani. Ndicho maana mimi leo toka jana nadhani Roho Mungu alikuwa ananisemesha. Nataka useme hichi kitu. Waonye watu wangu, wakumbushe watu wangu. Mkristo anashughulika na mambo ya dunia masaa mengi, anajikuta masaa mengi anashughulika mawazo yake, akili zake, muda wake, mambo ya dunia zaidi kuliko mambo ya mbinguni. Kiasi kwamba huyo Mkristo amesahau kuna hukumu, ujue. Amesahau kabisa kwamba kuna hukumu inakuja. Amesahau kabisa. Hata maandiko yanayohusiana na hayo hajayakariri vizuri. Sio wewe peke yako. Sio wewe peke yako. Tupo wengi, tuna shughuli nyingi. Na haya maneno ninayozungumza, Roho wa Mungu ninaamini ananionya hata mimi pia. Tukisoma Ufunuo wa Yohana 22:12 inasema wazi kabisa. Tazama, inasema, nitasoma katika jina la Bwana. Tazama naja upesi, na ujira wangu upamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Bwana Yesu ameshatuambia kwenye neno lake. Ninarudia tena, katika siku hizi za mwisho hakuna sababu itakayokuwa na mshiko tukienda mbele ya kiti cha hukumu tukasema, oh, nilibanwa na mume wangu, nilibanwa na kazi, nilibanwa na shughuli za nyumbani, biashara, nilibanwa na sijui nilikuwa nauguza mgonjwa. Hakuna sababu itakuwa na mshiko. Huwa nachekesha watu saa nyingine, sio cha kuchekesha, ni cha kuogopesha. Mimi kuna vitu fulani huwa nikivifanya katika shughuli za maisha au hata katika kumtumikia Yesu Kristo jinsi nilivyoitwa, nasikia sauti inaniambia, Felicia, you don't get points for that. You don't get points for that. Yaani Felicia, hupati point kwa hicho unachokifanya. Hakuna point unapata hapo. Yaani hicho sio cha faida. Na sio kwamba nafanya kitu kibaya. Ninafanya kitu ambacho mimi ninadhania kwa mawazo yangu kinampendeza Mungu au ndio Mungu anavyotaka nimfanyie kazi yake. Naambiwa hapana, achana na hiyo, haina maana. Nimekuambia sasa hivi fanya hivi. Ujue mimi ni mtu ambaye ninaendelea kumuomba Mungu kila siku. Namuomba Roho wa Mungu kila siku, Roho wa Mungu ninakuomba. Na ni maombi yangu kwa watu, mimi na watu wa Mungu walio karibu nami na watu ambao huwa nawaombea na watu wa nyumba yangu. Namwambia Bwana Yesu, kile unachokiona kitatuzuia kuingia mbinguni, ninaomba unionye hicho kitu. Unionye, uniepushe nacho, unioneshe nikiepuke. Unipe mbinu ya kukishinda. Kwa sababu siku ya mwisho ndicho chenye maana. Vitu ndio hivyo ndio vyenye maana. Kuna wengine Roho Mungu ananionyaga, ananiambia kuna wengine hata kiti cha hukumu hatakiona. Ni jehanamu moja kwa moja. Huwa inaniogopesha vya kutosha. Ndio maana unaona nikisikia neno niongee, mi sichelewi, najitahidi nisichelewe. Kama nimebanwa na shughuli, namwambia Mungu ninaomba neema, ninaomba neema, naomba unirehemu, basi siku fulani saa fulani nitatoa hili neno. Ndicho maana ninaongea na wewe sasa hivi. Haleluya. Bwana Yesu ameshatuambia anakuja upesi na ujira wake yu pamoja naye kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Sasa mpendwa wangu, kama wewe unayesikiliza ni Mkristo ambaye huelewi kwamba tutahukumiwa kwa kazi zetu, Hamaanishi kazi zetu za kuajiriwa tukapata kipato hapa duniani. Anamaanisha kazi katika ufalme wa mbinguni. Ndicho maana ninahurumia Wakristo wanaodhania walioitwa kutumika katika shamba la Bwana ni wahubiri, wachungaji na wengine hao wanaotumika tunawaona hivi kwa kuwaona kwa macho. Kila Mkristo anayejiita Mkristo ameitiwa kazi. Kama hata kuanzia labda ni mama wa nyumbani, tumeitiwa kuanzia watu wa nyumba yetu. Mama wa nyumbani, kulingana na neno la Mungu lililojaa ndani yako, unatakiwa kufundisha watoto wako. Vinginevyo kuna kudaiwa siku ya mwisho. Haijalishi watoto wengine wameshakuwa wakubwa, wamekuwa wakubwa, huna nafasi nao sana ya kuongea nao, labda wanasoma boarding, labda wako chuo, labda wana nyumba zao tayari wameshaoa. Kila nafasi unayopata, washirikishe neno la Mungu, watumie masomo, watumie video. Alafu kina mama, hakikisha umeomba vya kutosha. Umeomba kweli kweli. Yaani umeomba mpaka unajua mbele za Mungu hauna hukumu. Simaanishi tu kuomba tu hivi kwa kuomba kawaida. Hakikisha kuna zile kunapofunga unaomba. Kama sio siku zako za kufunga, unawaombea watoto wako kwa mzigo. Unawaombea nini? Tubu kwa niaba yao. Hata kama mtoto wako ni mdogo, usijidanganye mtoto wangu ni mdogo, unajua hatendi dhambi. Kila mtoto, kila mwanadamu amezaliwa katika hali ya dhambi. Yaani hulka ya dhambi iko ndani yake. Ndicho maana utaona mtoto mdogo akianza kupata ufahamu kidogo tu, hata kama anatambaa, hata kama ndio anaanza kutembea, ukimwambia usishike hapo, atakuangalia, anacheka, atajaribu kushika. Ni kitu gani kinamfanya afanye vile? Usichukue hiyo, atakuangalia akidhania huoni, atajaribu kwenda kufanya kile unachomkataza. Ni ile hulka ya dhambi iliyoko ndani yake. Ndicho maana anza kuomba, kufundisha watoto, kutubia watoto. Kijana wangu ni mkubwa, miaka karibu 20, anakaribia 30. Kuna vitu nilikuwa namfundisha juzi kuhusiana na neno la Mungu na huwa anasikia. Namwambia, unajua kitu hiki maandiko yanasema hivi. Okay. Namwambia kwa sababu sasa hivi tuna neema. Tuna neema, yuko anaishi karibu na sisi. Namwambia maneno ya Mungu. Na nashukuru Mungu huwa ni msikivu. Ni msikivu. Bwana Yesu anamtendea, anamshughulikia katika maisha yake. Ni msikivu. Kuna vitu vingi ndio nilimwambia wakati mdogo, hapo katikati vikapotea. Sasa Mungu ametupa neema, tunashirikiana nao. Kazi, kila mtu ana kazi. Ilivyo. Kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Ilivyo. Hilo neno Roho wa Mungu ananiambia nikazie hilo neno ilivyo. Mimi siwezi kuja hapa nikaongea tu ovyo ovyo bila kuwa makini. Ninaongea sawasawa na Roho wa Mungu anavyotaka niongee. Ninaongea kwa viwango ambavyo Mungu anataka niongee. Kuna kitu ninasahau, kuna kitu ninazidisha, kuna kitu napunguza. Hatuwezi kufanya kazi ya Mungu ovyo ovyo. Yaani kwa mfano ukasema mimi watoto wangu hawa, si wanaenda tu naweka mbele ya TV, nawawekea mahubiri, inatosha. Ndio Mungu amekuita uambie. Hiyo ni vyema. Unajua kwenye Biblia, kama kwenye YouTube kuna watu wameweka changamoto ni zinaitwa chemsha bongo, ni za Kiingereza. Tulikutana nazo juzi juzi na mtumishi wa Mungu, tukawa tunajaribu kuona kama tunajua majibu yale maswali. Nikasema hichi kitu ni kizuri. Aliyefanya hicho kitu ni kizuri. Kusaidia watu wa Mungu kujua neno la Mungu, kujipima, wanajuaje neno la Mungu. Haitoshi ukaweka watoto wako wanaenda kanisani, wanaenda Sunday school, ukasema umemaliza. Haitoshi utafuta viupenyo, vinafasi vingi zaidi. Yaani usiridhike na viwango ambavyo unamtumikia Yesu Kristo. Kila Mkristo ameitwa kumtumikia Mungu. Kwa sababu siku ya mwisho tusije tukapata shoko, tusije tukapata mshtuko, tusije tukataharuki. Hey, unaambiwa kazi yako Haistahili. Kazi yako haijaridhisha. Si tu kwa watoto. Kila Mkristo ameitiwa kushiriki watu waliomzunguka kwa matendo yake, kwa tabia yake, kwa maneno yake, alafu akipata nafasi kushirikisha, kumshuhudia Yesu Kristo kwa unyenyekevu tu, kwa utaratibu. Usiwe mtu wa kelele, usiwe mtu wa tunawaita watu unagonga watu kichwani na Biblia. Unawakwaza watu, yani jinsi ambavyo wewe unavomshirikisha Yesu Kristo nao, yaani unavyomshuhudia Yesu Kristo nao neno la Mungu, unawakwaza tu, unawapoteza. Kuwa na hekima, tumia hekima, tutumie hekima. Mengine hata watu wa nyumbani kwetu unaongea, alafu muda mwingi unakuwa unanyamaza, unaomba, unaacha Bwana Yesu afanye nini, ashughulike. Hiyo hiyo Yohana 22 mstari wa 11 inasemaje? Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kuwa kufanya haki. Samahani Bwana Yesu, hapo nimejikwaa. Mwenye haki, nitarudia, mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Mpendwa wangu, ndicho maana ninachosema hapa na wewe. Rudi soma Ufunuo wa Yohana vizuri, ndivyo ninavyoongoza kukwambia. Kama huna muda wa kukaa ukatulia ukasoma neno, weka audio Bible yako iseme hili andiko vizuri, lirudie, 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 likae ndani ya nafsi yako. Hapa tunaambiwa kuna wenye kudhulumu, kuna wenye kuwa wachafu. Kuna uchafu wa mwili, uchafu wa roho, uchafu wa fahamu, uchafu wa kila aina. Juzi nilikuwa nashirikiana na mtumishi wa Mungu hapa, tunakumbushana kwamba siku hizi za kwetu za mwisho uchafu umejaa, umetuzunguka. Mitandaoni kuna uchafu wa kila aina, mpendwa wangu, kila aina. Ukitoka nje nyumbani kwako, unaona wadaladala wanapiga miziki ya kidunia, mitaani ni kelele. Hasa kama uko kwenye miji mikubwa hii, huwa naonaga ni kama vile kuna hali ya hewa ya kiroho inakuwa imejaa unajisi wa kila aina, kelele. Sasa wewe inabidi ujue jinsi ya kujificha chini ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Jijue jinsi ya kujificha chini ya ndani ya neno la Mungu. Ndicho maana ukiamka asubuhi, fanya juu chini. Haleluya. Sema na Bwana Yesu kwanza kabla hujatoka kitandani. Sema na Bwana Yesu kwanza. Halafu ule uwepo unaopata, sema na Yesu kwanza, tafuta andiko. Fungua andiko hata moja. Soma. Soma neno. Ndipo utoke ndani ya nyumba, ndipo amke. Jitahidi. Najua siku zingine inakuwa haiwezekani, lakini siku nyingi iwezekanavyo. Amka kwanza, anza na neno. Topic ya ujumbe wa leo ni kwamba tusikubali maisha ya dunia hii yakatuzuia kupata maarifa ya kiroho na kumfahamu vyema Bwana Yesu. Tusikubali. Usikubali. Usikubali. Hosea 4 mstari wa 6 na wa 7. Nitasoma katika jina la Bwana. Inasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Inaendelea 7 kusema, kadiri walivyozidishiwa, kwa kadiri hiyo hiyo walinitenda dhambi, nami nitageuza utukufu wao kuwa aibu. Tumeambiwa watu wangu wataangamizwa, yani watu wa Mungu wanaangamizwa.
Yaani wanaangamizwa sasa hivi, sio wanaangamizwa sasa hivi. Tunaangamizwa kwa mengi, kwa kukosa maarifa. Kiroho tunaangamizwa. Nguvu ya Mungu, ujasiri, imani iko chini kwa Wakristo wengi. Kwa nini? Wamekosa maarifa. Maarifa nini? Ya kiroho, ambayo yako wapi? Kwenye neno la Mungu. Yako wapi? Kwenye mafundisho yanayolenga, yanayoambatana na neno la Mungu. Watu wangu wanaangamia kiroho, wako chini, hawana ujasiri, imani ya kusimama na kupambana. Unaona mabaya yanatokea kwa watu wa nyumba yako, kwenye maisha yako hajaridhisha. Tunakosa maarifa ya kujua kwamba ninatakiwa nisimame imara, nipambane, nisikubali, nikatae katika jina la Yesu. Maarifa ya kiroho, unaona toka asubuhi ukiamka, unakumbuka kile ulichokiota na unakuwa makini. Kuna somo nilifundishaga nikawaambia wazazi walezi, tufundishe watoto wetu, tuwaulizage mara kwa mara wanaota nini usiku. Utashangaa ukiuliza. Usimame, uombe, ukatae katika jina la Yesu. Kataa na usimame katika imani, ukijua andiko lile linalosema Yakobo 1. Ukifungua Yakobo 1, maandiko yote ninayonukuu hapa, utulie, audio ipo. Ndicho maana tunatoa masomo ambayo wengine tumeitiwa tu, tunaongozwa kutoa masomo kwa njia hii bila unioni uso wangu nikihubiri, lakini ni kwa sababu niweze, sababu mbili kubwa. Moja, mimi masomo yanavyonijia mimi, ninavyoongozwaga mimi, ninaambiwa pause, tafuta andiko hili. Andiko nikikumbushwa kulitumia, mimi ninavyofundisha ni hivyo. Yaani sina notes zote nikianza mwanzo. Ninaambiwa kichwa cha habari ni hiki. Napewa andiko la kuanzia. Sasa nikitoa kwa sauti hivi, nina pause, ninatafuta andiko, ninaendelea. Zungumzia hiki, zungumzia hiki. Tuendelee. Yakobo 1:5-8, nitasoma katika jina la Bwana, inatuambia hivi: lakini mtu wa kwenu, nitasoma katika jina la Bwana, samahani Bwana Yesu. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua la Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani, pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita kwa njia zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa tulivyoambiwa, tukikosa maarifa ya kiroho tunaangamia. Sio tu kimwili hapa duniani, tutaangamia, tunaangamia hapa kimwili na tunaangamia kiroho. Na tunachosahaulishwa katika maisha na mapokeo na dini tulizokulia na jinsi tu kukosa ufahamu wa kiroho vizuri, maarifa ya kiroho, tunasahau kwamba matendo tunayofanya sasa hivi, vipaumbele tunavyofanya sasa hivi, jinsi tunavyotumia muda wetu na akili zetu, fahamu zetu zinakaa wapi, zinatuangamiza kiroho kidogo kwa kidogo, hatua kwa hatua, kiasi kwamba tunajikuta tumetolewa ile njia ya haki, tumetolewa njia nyembamba iendayo uzimani. Badala ya kustahili mbingu, tunastahili hukumu ya jehanamu. Hiyo ndio ukweli wa haki. Ni hatari. Kwa mfano mimi nimeambiwa leo ongea neno hili, niseme unajua nitakwaza watu, unajua niko busy, unajua sababu mbalimbali, oh, unajua kuna watu wamezuia wanawake wasihubiri. Sababu ziko nyingi za kunitosha, lakini kwa sababu nimetafuta kumjua Roho wa Kristo anasema na nini na mimi, ninaenda na kile kinachosema ndani ya moyo wangu. Ndicho maana sitanyamaza kusema hivi. Kama wewe ni Mkristo, hakikisha uwe ni Mkristo ambaye umeamua unaelekea mbinguni.
Na uwe Mkristo ambaye usiridhike kama hujapokea Roho Mtakatifu. Unajiamini kwamba kuna sauti ndani yangu inayoniongoza katika mema, inayonionya katika mabaya, inayonionya nikiwa niko nje ya mpango wa Mungu. Ipo sauti. Huyo ni mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu. Inanihimiza nisome neno. Leo sijasoma neno, au nimesoma neno sio viwango ambavyo Mungu anataka nisome. Inanihimiza omba, inanihimiza ombea vitu fulani, inanihimiza niache dhambi, nikatae dhambi. Kama we sio Mkristo wa hivyo, tafuta sana, tafuta sana kuwa mbele za Bwana, tafuta sana. Nilivyokuwa ninawazia hili somo, nikasema lakini Mungu, kweli kuna watu wanabanwa na shughuli. Roho wa Mungu alinikumbusha kuna mama, nilivyokuwa mgeni nchi hii miaka ya zamani sana, nadhani 2007, nilikuwa chini ya kanisa la mchungaji mji ule nilikuwa naishi, Mghana, mtu wa Ghana. Sijasahau ushuhuda wa mke wa yule mchungaji, sijasahau mpaka leo. Ilikuwa ni hivi, mchungaji yeye alikuwa amejitoa, alikuwa ni injinia, lakini akasikia sauti ya Mungu, ameambiwa afanye kazi ya Mungu full time. Kwa hiyo alitii ile sauti. Kwa maisha ya huku Marekani, inabidi uwe na kipato uweze kuishi. Bila kipato sijui maisha yatakuwaje. Yaani huku baba mwenye nyumba huwezi kumwambia mwezi huu mtoto aliugua au sina kazi. Vitu vyako vinarushwa nje na watoto wako. Vinarushwa nje barabarani. Tena kama kuna baridi, snow, hakuna snow, vinarushwa nje. Ndicho maana mtu asikudanganye. Maisha ya huko ni maisha tofauti, niseme tu hivyo. Tusilalamike, ni neema. Sasa yule mchungaji ilibidi mke wake alikuwa na kazi ya kuajiriwa. Sasa yule niliona tangia ndoa yao ni wachanga, yani hawajawa na mtoto. Niliona yule mama ni mjamzito, niliona watoto ni wadogo wanakuwa. Kwa hiyo walikuwa wanaishi jinsi walivyokubaliana vizuri tu. Alikuwa ni mchungaji kwa kweli, anaheshimu sana kazi ya Mungu. Na nilijengwa sana mimi kwa wakati naishi pale. Sasa nilikuja kusikia ushuhuda wa yule mama, mume wake ndo alikuwa anatoa ushuhuda. Anamshukuru Mungu kwa ajili ya mke wake. Mke wake alikuwa anatakiwa kazini asubuhi saa 2. Unajua yule mama alikuwa anaamka saa 9 za usiku. Akichelewa 9:30. Kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa, saa za siku za kazi, saa 9:30 usiku. Anaamka kwa sababu anatayarisha, nadhani ana muda wake wa kuomba. Kwa sababu nadhani kwa kuna maombi ya asubuhi wanaomba na mume wake. Ninaamini alikuwa na muda wake na Bwana, asome maandiko, amalize. Alikuwa anatayarisha vitu vyote vya ndani. Chakula kipo, ni cha kupasha moto, usafi umefanyika, watoto walikuwa na watoto na alizaa karibu karibu, kwa na watoto karibu karibu. Vitu vyote viko sawa, anaenda kazini. Na yule mama usoni muda wote ana furaha, ana unyenyekevu, sikuona na kulalamika wala kuonekana na stress wala nini. Nilijifunza kitu kwa ushuhuda wa yule mama. Mpendwa, kamwe mimi na wewe tusisikike kuwa, ndio maana hapa nilikuwa wakati ninasoma haya maandiko, Roho wa Mungu alikuwa ananiambia niseme hivi, hakuna hata mmoja wetu ambayo sababu yake itakuwa na mshiko hakumshirikisha mtu kazi ya Bwana, yani neno la Mungu. Hakuna. Hizi kazi tutakazopimwa siku ya mwisho, kila mtu atapimwa kivyake. Tusipotezewe na adui shetani kwa kutuweka katika mapito. Yani unakuta mapito ya maisha yanakuweka akili yako kwenye mapito zaidi. Unaona, unakuwa na msongo wa mawazo, unakuwa na kusononeka, unakuwa na kunungunika, unakuwa katika hofu, unakuwa katika taharuki, kuliko kusema mimi ninasonga mbele katika jina la Yesu. Nani leo anahitaji neno la Mungu? Nani leo anahitaji maombi? Nani leo anahitaji kuombewa? Kwenye listi yako ya maisha tayari una watu. Unawajua watu wanahitaji kuokolewa au ni wa kuombewa. Una watu wanatakiwa wameshikwa na dhambi au ni wa kuombea. Una watu ambao wanahitaji maombi kwenye ndoa zao au ni wa kuombea.
Una watu ambao unajua watoto wao wanapitia mapito, hawajamjua Mungu, hao ni wa kuombea. Kuna watumishi wa Mungu unawajua, angalau wanajaa mkono mmoja, angalau watano. Na unawajua zaidi ya watano. Mtumishi wa Mungu yoyote yule ambaye akifundisha neno, akihubiri, unajua anakuombea, ole wako usimwombee. Yaani uhakikishe, yaani usije ukahukumiwa kutokumwombea. Kwa sababu inawezekana wewe maombi yako unayesema mimi unajua lakini sijui kuomba sana. Hayo maombi yako ukiomba kwa imani, Mungu anasikia. Kuna kitu Mungu anamuepusha, kuna mahali Mungu anamsogeza, kuna nguvu Mungu anamuongezea, Kuna neno Mungu anampatia. Kuna unawaombea watumishi wa Mungu, wana familia zao, wengi wao wameoa, wana ndugu zao, wanawindwa. Nilisikia mtumishi wa Mungu anatufundisha, anasema mtumishi wa Mungu yoyote yule, shetani anamzungukia. Vile tunavyosikia neno linasema anazunguka kama simba ungurumaye atafute ni nani ammeze. Wanazungukiwa kwa lisali moja zaidi hata mara 200. Mtumishi wa Mungu wa kweli anayehubiri utakatifu, ujue anawindwa. Anawindwa aangushwe, anawindwa apotezwe, anawindwa aondolewe amani. Shetani anajua nikimuondolea mtumishi wa Mungu amani, huduma yake inalegalega, italegalega. Hata sikia vizuri kutoka kwa Mungu. Ndio maana hizi kazi ambazo tutapimwa siku za mwisho, hakuna mtu atakayesema mimi sikujuaga, eti sijuagi wito wako. Achana nayo maneno. Nenda na kile unachokijua hapo ulipo, jinsi ulivyo. Anza hapo ulivyo. Unaweza kuomba kimoyomoyo, kwa sauti, unaweza kuomba. Kuna mtu unaweza kumrushia andiko. Kuna mtu unaweza kumrushia somo. Kila siku jaza resume yako, CV yako ijae katika kazi ya Mungu. Uko bize. Wengine ubize wao wanaendesha muda mrefu magari, wengine ubize wao wanakuwa kwenye kazi za ofisi sana. Tafakari neno la Mungu, sikiliza neno la Mungu. Ukiwa break, tafuta mtu wa kumrushia neno. Tafuta mtu anayehitaji ushauri wako. Wengine kuna watu wanatuhitaji ushauri hapa na pale. Tafuta mtu, tafuta mtu fulani unajua na unajua anapitia fulani na kuombea, unampa moyo, haujisifu, anahitaji umpe moyo. Kuna wengine utawaombea kisirisiri, hawajui, unawaombea. Wapo. Ni nini? Unavyoongozwa ndani ya nafsi yako, ndani ya dhamira yako kumtumikia Mungu. Nakaribia kumalizia, somo lisiwe refu sana. Ndiyo maana Yakobo 1 mstari wa 5 mpaka wa 8, nitasoma katika jina la Bwana. Inasema, lakini mtu wa kwenu, samahani Bwana Yesu hapo. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Mpendwa, kichwa cha habari kinasema tusikubali maisha ya dunia hii yakatuzuia kupata maarifa ya kiroho na kumfahamu vyema Bwana wetu Yesu Kristo. Tumepungukiwa na hekima ya neno. Kwa taarifa yako, mimi hapa ninayeongea na wewe, bado kuna maandiko mengi natakiwa kuyajua. Bado kuna mambo mengi katika neno la Mungu natakiwa kuyajua. Bado kuna maarifa mengi ya kiroho natakiwa kuyajua. Na hakuna atakayefuzu mpaka siku ya mwisho, Yesu anaporudi au anapoitwa kutoka duniani hapa, au mpaka unyakuo utakapokuja. Kila mtu kati yetu ninaamini amepungukiwa na hii hekima inayosemwa hapa. Tuombe dua kwa Mungu. Bwana Yesu, ninaomba niongezee hekima. Leo niongezee hekima, niongezee hekima. Katika haya ninayopitia, haya ninayoyaona, hii changamoto, niongezee hekima. Nifanye nini cha hekima? Ukimaliza kuomba, unatulia, utasikia sauti itafika. Omba tu, taratibu tu, usimlazimishe Mungu, usimharakishe. Roho Mtakatifu, mimi anasemaga kwenye somo la Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni roho wa kifalme, halazimishwi mpendwa. Ukiona tunavyofunga na kuomba, ninaposema tufunge na kuomba, na Mungu akupe neema hiyo, uwe na ratiba ya kudumu, una siku zako za kufunga na kuomba. Hatumlazimishi Mungu afanye kitu kwa kufunga kwetu. Tunafunga kunyenyekea chini ya uwepo wa Bwana. Tunafunga kunyenyekea chini ya uwepo wa Bwana. Tunanyenyekea ili atupe neema ya kuvuka.
katika hii safari hapa duniani. Tunanyenyekea ili kwa wakati wake itakavyompendeza atujibu. Haleluya, yale tunayomuomba. Ndio maana unaona mengine unayaomba muda mrefu mpaka unajiuliza, hivi Mungu hapa ananisikia? Mbona ninavyoomba mambo ndio yanazidi kuwa magumu? Mpendwa wangu, zidi tu kunyenyekea. Mwambie Mungu, niondolee uchungu, niondolee kulalamika, niondolee kujiuliza maswali mengi. Bwana Yesu, ninajua utatenda. Naongea na mama mwenzangu unayepitia magumu kwenye ndoa. Mimi hao nina mzigo nao kila siku. Sitanyamaza. Endelea kunyenyekea, kwa sababu shetani asikutege katika mapito ukajikuta umeondoka duniani. Wakati wako wa kuondoka duniani umefika, umejaa machungu ndani yako. Huwa nasema ni masikitiko makubwa sana mtu uteseke duniani alafu ukateseke tena jehanamu. Hata kama mapito yakoje, kwa kadri Mungu amekupa neema, ameruhusu pitia mapito, sio kwamba anakuchukia. Kuna kitu fulani, kuna jitu fulani Mungu anataka atukuzwe. Jenga imani, jaa imani. Kuwa kama mtu ambaye ameshikwa na madawa ya kulevya. Mtu alishikwa na madawa ya kulevya, maisha yake yote, kuamka kwake kote, pesa zake zote, nguvu zake zote, bidii yake yote, anatafuta the next fix. Yaani dawa atapata wapi? Bangi yake, pombe yake ataipata wapi? Sasa wewe kamatwa na neno la Mungu. Kamatwa na kiu na maarifa ya neno la Mungu. Ina maana unasikiliza neno la Mungu muda wote, muda mwingi ukiwa macho, kwa kadri ambavyo neema ya Mungu imekupata. Nawaambiaga wapendwa wangu wale ambao wako kwenye nchi hizi za kwetu, kuna vifaa vya kusikilizia sikioni. Unakiweka tu hivi hata mtu hajui. Kuna sehemu za kazi ambazo zinaruhusu, kuna sehemu za kazi ambazo haziruhusu. Sehemu ya kazi ikiruhusu, weka kile. Wewe unasikiliza mahubiri. Kuna channels ambazo zime weka maandiko. Hujaweza kusoma maandiko siku hiyo, sikiliza chapter. Kuna mpendwa huku kwenye mtandao wa YouTube ameweka video iko masaa 24, Agano la Kale, ingine Agano Jipya kwa Kiingereza. Mungu ambariki. Bwana Yesu ambariki. Bwana Yesu amkumbuke siku ya mwisho. Kwa hiyo natafuta Biblia zetu hizi za app, japo tunatakiwa tusome za kunani, za kitabu. Tafuta ambayo umedownload, unasikiliza maandiko. Unasikiliza maandiko na una pay attention. Sio unasikiliza maandiko yanapita tu, shetani anakunyang'anya. Umeona? Hii hekima tunaambiwa tuiombe. Mungu hana upendeleo, atatupa. Tena mstari wa 6 unatuambiaje? Ila na aombe kwa imani. Unachokiomba mpendwa, usikiombe kwa kadri unavyoona. Mimi ni kigumu, kitawezekana kweli? Mwambie Mungu, ninaomba unitendee hiki, ikikupendeza kwa muda wako, kwa wakati wako. Ina maana unatulia katika imani, ukijua umemkabidhi Mungu kile kitu, atatenda. Unamuomba, siku nyingine tena unamkumbusha, siku nyingine tena unaamua Mungu na kushukuru, kwa maana hichi kitu najua unakishughulikia. Unatenda. Nitaona tu mabadiliko. Haleluya. Tunaambiwa tena mstari wa 6 hapo ikiendelea, pasiko na shaka yoyote. Tukimwomba kitu, kama ni hekima Mungu, kitu chochote tunachomwomba Bwana, atujaze Roho Mtakatifu, atupe neema ya kusoma neno, alete mabadiliko kwenye watu tunaowaombea katika maisha yetu, atuponye, tusiwe na shaka yoyote. Ninaguswa sana. Kuna shuhuda wakati fulani nilikuwa nasikiliza watu wanaoponywa. Unajua mtu anasikia maumivu ya ile hali, anaona dalili za ile hali, ule ugonjwa, lakini yule mtu anakuja kushuhudia ameponywaje. Aliendelea kukiri, Bwana Yesu, najua utaniponya tu. Mimi nitang'ang'ana tu na wewe mpaka nione majibu. Mwishoni anafanya nini? Anaponywa. Mapito mengine ni vipimo vya imani. Mungu huyu ninayemwombea, ninaona habadiliki, ninaona bado, lakini ninaamini unakuja kumbadilisha, unambadilisha. Najua unatenda kazi katika ulimwengu wa roho, japo mimi sioni katika ulimwengu wa nyama. Hii hali yangu ninayopitia kiuchumi, unanipa maelekezo, utanipa maelekezo, unaomba hekima. Huu mtaji ambao niko nao, nipe hekima, nifanye nini ili usipotee.
Ninajua sina historia ya kufanya biashara ikafanikiwa, lakini ninaomba unipe hekima. Wenye kufundisha mambo ya hekima wanasema mtaji tuanze kidogo kidogo. Tuanze kidogo kidogo ili tutiishi madhabahu ile itakapojitikisa kututia hasara, isutie hasara kwa kiasi kikubwa. Unaanza mtaji biashara kidogo kidogo. Bwana Yesu, ninahitaji kujenga nyumba. Ninafanyaje? Nijenge wapi? Unakuta unapewa sehemu zina viwanja bei ya juu, vingine ni mbali ya mji, viwanja bei rahisi. Unasema lakini huko ni mbali na shughuli yangu ya kazi. Bwana Yesu, nihamie wapi? Ni hekima. Unatulia, unasubiri, utasikia mawazo yanakujia. Bwana Yesu anakushauri, Roho Mtakatifu anakushauri. Kila kitu ni kumsubiria Bwana. Na usiwe na shaka. Maanake mstari wa inasemaje? Unaendelea unasemaje? Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku, unakuta mtu anayumbishwa. Mstari wa 7 unasema matokeo yake ni nini? Maana mtu kama yule ambaye tumepewa hizo dalili ana shaka, ambaye ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku, ni kama mtu yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Ndicho maana wengi wetu maisha ya dunia hii yanavyotuzuia kupata maarifa ya kiroho na kumfahamu vyema Bwana Yesu anataka nini kwa neno lake. Hatupokei majibu ya maombi miaka na miaka. Kumbe kuna vitu tunataka kuvijua, kuna maarifa tunataka kuyajua. Tusiridhike na maarifa tunayoyapata. Ukisikiliza hii audio, bando ni gharama. Ukitaka audio, ndio maana tunasemaga ukitaka audio tuambie, tunakurushia. Mpendwa wangu, jinsi tunavyotembea na Mungu, jinsi tunavyopokea na Bwana Yesu, sisi tumeitiwa kazi ya Mungu hapa duniani. Na nimesoma Ufunuo 22 inatuambia Bwana Yesu anarudi na ujira kila mtu kwa kazi aliyoifanya. Tunavyojisogeza mbele za Mungu, karibu na Bwana Yesu, tunavyojitahidi kupata maarifa ya kiroho, ndivyo jinsi ambavyo maisha yetu yanakuwa inaitwa barua inayosomeka. Barua inayosomeka. Mtu anakuangalia, anajua changamoto unazopita, anasikia shuhuda unazoshuhudia, anasema na mimi nataka kuokoka, na mimi nataka kuwa Mkristo. Na wengine wetu tutahukumiwa kwa kukosa maarifa na kufahamu umuhimu wa kujikaribisha mbele za Mungu, kujua neno, kumfahamu vyema Bwana Yesu. Tulizuia watu, tunapitia mapito ambayo tunazuia watu kuokoka. Roho wa Mungu ananionya mimi sana. Anasema waonye watu na nakuonya wewe, usije ukaishi maisha ambayo yanazuia watu kumfuata Yesu. Aidha kwa tabia mbaya, aidha tuna mapito tunayopita, mateso tunayopita duniani, yani changamoto zile, yale majaribu, jinsi tunavyoyapita, tunapita kwa kulalamika na kwa kunungunika sana. Mtu anasema, hey, kama wokovu ndio hii, waliookoka ndio wanapitia haya. Haya, hata mimi sioni faida ya kuokoka. Kwa sababu tulikosa hekima na maarifa ya kiroho ya kujua kwamba mapito ya maisha tunayapaswa kuomba neema. Tunapaswa kuomba nguvu za Mungu, kuyapitia kwa unyenyekevu, kuyapitia kwa neema, kuyapitia bila kutaharuki, kuyapitia bila kukunja uso, tunayapitia bila kulalamika, tunayapitia kwa ushindi. Haijalishi ni aina gani. Roho wa Mungu ananiambia kuwa makini. Unakuta kwenye mazingira yangu ya kazi yamebadilika hapo karibuni. Majukumu yameongezeka kidogo na ratiba imebadilika kidogo. Mfumo unaofanya kazi umebadilika kidogo, lakini kuna kitu Mungu amenielekeza jinsi ninavyofanya kazi ya kawaida. Bado sijaitwa kufanya kazi ya Mungu 100%. Nimeambiwa badilisha ratiba yako iwe hivi, kwa sababu bado ninataka unitumikie. Haleluya. Hiyo ni sauti mimi nilishaisikia na imeshajirudia mara nyingi. Katikati ya mapito yangu, katikati ya maisha yangu, nataka unitumikie. Hivyo jinsi nilivyoitwa, mpendwa, ninamuomba Mungu Bwana Yesu anipe neema, na ninaomba uniombee mimi na mtumishi wa Mungu huyu ambaye kwa jinsi tunavyopata neema tunamtumikia Bwana. Usiache kutuombea, tuombee kila siku. Na ninarekebisha mambo ili kazi ya Mungu iende na majukumu yaende. Kwa sababu siku ya mwisho kupitia majukumu kuna kazi za Mungu tunatii, tunaendeleza. Haleluya. Mimi na wewe tusiridhike, tupambane kila siku katika kupata maarifa ya kiroho kupitia neno la Mungu. Na katika hilo ninakumbushwa niseme hili, wapendwa wa Yesu Kristo, tuwe makini sana siku hizi za mwisho. Mitandao tunayosikiliza mafundisho mbalimbali, tuwe makini. Chakula chetu cha kiroho tunakipata wapi? Ukipata mtumishi wa Mungu ambaye anakulisha neno la Mungu linakukidhi katika hii safari, punguza walimu wengi. Naogopa walimu wanaofundisha neno la Mungu hawatumii maandiko, huyo achana naye kabisa. Hawatumii sana maandiko. Asiye sisitiza utakatifu, asiye sisitiza kuonya mtu kuhusu jehanamu, asiye sisitiza mtu jinsi ya kufika mbinguni. Wengine hao wengine wanakupotezea muda. Kuna wakati ninahitaji maarifa ya kazi ninayofanya. Kuna channel na ambazo nasikiliza kunisaidia katika ile fani. Kuna mafundisho ninayohitaji kwa ajili ya kazi ninayoifanya ya hapa duniani, yani kazi ya ajira. Kuna wakati ninahitaji maarifa katika uwekezaji, ninaenda kwenye channel hizo nasikiliza. Kuna wakati nataka maarifa kuhusu mapishi, kutunza nyumba, mambo ya afya, kutunza afya yangu na ya familia yangu, ambayo kina mama wengi tutadaiwa kwa hilo. Jinsi unavyopika vyakula, balance diet, nini, vinywaji safi, hivyo. Kuna channel zake. Kwa hiyo kwenye neno la Mungu, chagua watumishi wachache, wasizidi wawili au watatu. Ukiwa na neema huko chini ya mtumishi wa Mungu anayefundisha vya kutosha, mmoja baki na mmoja. Kama wawili watatu, wasifike watano, ni wengi mno hao watano. Na kuambia kitu ambacho mimi nilionywa hivi karibuni, nipunguze. Hii miezi iliyopita michache, nipunguze. Kwa hiyo ninakuta Mungu anazidi kupunguza namba zaidi, zaidi na zaidi na zaidi. Zaidi yani. Unakuta ni kama vile umebaki kama wawili tu. Wawili tu. Wawili hawafiki watatu. Wawili watatu, hivyo tu. Naridhika. Kuna somo fulani mtumishi wa Mungu akiwa anafundisha topic fulani, Roho wa Mungu nasikia sauti inasema nataka ujue hili. Ndicho maana ni vizuri kuongozwa na Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu. Mafundisho unayofundishwa ya kubadilishe. Maarifa ya kiroho unayopata ya kubadilishe maisha yako, yakupe nguvu ya kusonga mbele, nguvu ya kupambana kiroho na kimwili. Kiroho na kimwili kunakuwa na balance. Saa ya kufanya kazi ya duniani hapa, ya kupata kipato, unafanya kazi kwa bidii, kwa uaminifu wote, ukitunza utakatifu. Saa ya mambo ya Mungu, saa ya maombi ni ya maombi. Usio kwenye group, kama uko group la maombi, shetani asikudanganye. Saa ya maombi ule muda chukua break. Acha mambo yote. Waambie watoto wako wenye akili watulize. Saa ni saa ya kuomba. Wenye kuweza, kama ni wanaweza, wana akili, tuliza. Waambie sikiliza nini? Ni saa ya kuomba. Wazoeze hivyo, unawafundisha vyema watoto. Usidanganywe, usinyang'anywe, mpendwa. Ni mapambano kila siku. Ndio maana tunaishi katika toba na utakaso. Toba na utakaso. Haleluya. Somo letu usiwe refu. Tutamalizia mstari wa 8 unasema, mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Kataa usiwe, mimi na wewe tusiwe watu hao. Tunapolegalega imani, na inatokeaga majaribu yanakuwa makali, tunajikuta tunalegalega imani, tumwambie Bwana Yesu nisamehe, naomba nimelegalega imani, naomba nisamehe hapa. Naomba nisamehe. Haleluya. Bwana Yesu akubariki kwa kunisikiliza mpaka dakika hii. Bwana Yesu akupe neema. Bwana Yesu akupe njia, akupe namna ya kukua na kuongezeka katika kupata maarifa ya kiroho na kumfahamu vema Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Ninakuombea katika yote. Ukihitaji masomo ya ziada, tumia linki hapo chini, ni grupu ya mapokezi iko WhatsApp, tutakurushia masomo unayohitaji.
ili uongezeke katika maarifa ya kiroho. Kuna ambao wanakuja wanahitaji ratiba ya kujisomea Biblia. Karibu kwa linki hiyo pia tutakupatia ratiba ya kusoma Biblia. Kama wewe ni mpendwa, uko serious, uwe serious na kumfuata Yesu, huna ratiba ya kujiombea, unataka kundi la maombi, karibu. Tutakuunganisha kundi la WhatsApp la maombi, liko chini ya mtumishi wa Mungu ambaye tunafanya naye huduma kwa karibu. Tutakuunga humo. Kuna watu wa mtumishi wa Mungu humo ndani, wamama, waombi wanao, tunasimamia ibada, tunasoma neno, yani ni ibada. Tuliambiwa tuwe na kanuni ya ibada kila siku. Mkristo, kama una pesa ya bando, pale utakapopata bando, unaingia ibada, uone kanuni, uone utaratibu wa jinsi ya kuwa na ibada mbele za Bwana. Kama huna bando, maana unajua katika ibada yangu, ibada inapaswa iende hivi. Tunaomba kwanza, tunafungua ibada kwa maombi, tunaomba, tunaimba tukisubiriana kidogo. Mhubiri aliyepangwa kutoa neno siku hiyo anatoa neno. Halafu tunaomba, tunafunga ibada. Uwe na hiyo kawaida kila siku. Na mtumishi wa Mungu fulani alifundisha vizuri Dar es Salaam, katika makanisa wanaofundisha utakatifu, alisema kila unapofanya ibada kila siku, jaribu kutenga kiasi cha sadaka ambacho siku ya ibada Jumapili ya kanisa unaloabudu unatuma ile sadaka. Siri ya kufunguliwa katika uchumi. Bwana Yesu anakuona, anasema huyu anafaa, hata kama ni shilingi moja moja, shilingi mia mia, dola moja moja, chochote ulicho nacho. Mwisho wa wiki unatuma sadaka kule ambako unaabudu, unapokea neno la Mungu. Unatuma sadaka kule ambako unaongozwa utume sadaka. Kwa wale ambao wako nchi za nje kwa mfano. Kwa wale ambao wana kanisa, unaenda chini ya mtumishi wa Mungu, naye unajua unamwamini, unatoa sadaka. Na sadaka madhabahu unajua iko sahihi. Utaona Mungu anakufungulia njia. Mbarikiwe sana na asante kwa kunisikiliza. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Ubarikiwe sana, tunaendelea kukuombea. Asante.